Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, moja ya wazee ambao sasa hivi ukiwataja ndani ya Tanzania basi watu watajua tu unazungumzia kuhusiana na kitu gani. Sasa hivi moja ya wazee maarufu ndani ya Tanzania kwenye soka la Tanzania ni shabiki wa Yanga, Mzee Mpili. Nafahamu pia kwamba ni mwanachama ambaye tayari ana kadi ya timu. Lakini pia umaarufu wake umekuja kivipi kwa siku za hivi karibuni? Ni baada ya maneno mengi haswa ambayo alikuwa anazungumza kabla ya mchezo wa Julai 3. Tuliona masuala mengi sana ambayo alikuwa anazungumza kwamba ni goli moja tu na likiingia goli hilo alirudi. Watu wakachukulia masiala hivi. Kumbe ndo mambo ndo yashaisha hivyo. Lakini pia wengine wakaweka mpaka na imani kwamba labda mzee yuko vizuri kwenye mambo ya kuweka mambo sawa. Yani yale ya kiundani zaidi. Watu wanakuwa na imani kidogo za kishirikina juu ya masuala kama hayo. Lakini mpira ni sayansi bwana. Unaweza kufanya tu kitu unawajenga watu kisaikolojia na kweli kinatokea kile ambacho umeweza kukizungumza. Na ukiwa na imani hakuna jambo ambalo linaweza kushindwa kufanyika. Imani pia ni moja kitu ambacho kinaweza kikatokea vile ambavyo unaamini. Ndivyo kwa upande wa binadamu jinsi ambavyo tulivyo. Sasa Mzee Mpili amekuwa anaaminiwa na watu wengi kwamba huenda yeye ndio ambaye aliifanya Yanga kuwa vile, yani Yanga kucheza kwa spirit, Yanga kucheza kwa ubora wa hali ya juu sana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, na kuweza kuonekana kwamba yeye ni moja ya watu ambao waliweza kufanya matokeo yatokee yale ya namna ile, na mashabiki wa Yanga wakawa na furaha. Na tuliweza kuona pia mchezo ulivyomalizika, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanamtaja Mzee Mpili na kuweza kumsifia kwa yale ambayo amekuwa anayafanya. Sasa maswali ya watu wengi ilikuwa ni kwamba je, Mzee Mpili tunafahamu anaishi ndani ya Dar es Salaam. Sasa fainali na kwenda kucheza Kigoma, atakuwepo? Hilo ndio swala la msingi ambalo watu wengi pia tulikuwa tunajiuliza. Sasa taarifa za ndani ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Mzee Mpili tayari atakatiwa tiketi pamoja na watu wengine wawili ambaye ni watu wa karibu sana wa Mzee Mpili. Ya maana kwamba tayari watakatiwa tiketi ya kwenda mpaka Kigoma, sio kwa treni wala sio kwa gari, ni kwa ndege. Ya maana kwamba hiyo safari ipo na huenda kaenda pamoja timu wakati na safiri, tukaweza kuona pia Mzee Mpili akaweza kusafiri na timu. Ni moja ya wazee ambao wamekuwa wanatajwa sana, lakini tayari Engineer Hersi Said ameweza kuliweka wazi hilo kwamba Mzee Mpili moja kwa moja atasafiri na timu kwa ajili tu ya kuweka mambo sawa. Ni kwa nini pia Yanga amekuwa na imani naye kwamba huenda anawaaminisha kwamba yeye ni moja ya watu ambao wanafanya matokeo yawe vile, au ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia na kujiamini kwamba wanaweza. Basi huenda pia ikawa ni hivyo, na ndiyo maana tunaona hiki ambacho sasa hivi kimekuwa kinajitokeza kwenye mpira wa miguu. Hivyo ndivyo ilivyo, na taarifa kama nilivyokuambia kwamba mzee atakuwepo na timu ndani ya Kigoma kwenda tena kuwanyamazisha Simba kelele zao, na hiki ndicho ambacho kitafanyika bana. Mzee Mpili yeye na Yanga moja kwa moja ndani ya Kigoma, maana kwamba mpaka kwenye fainali atakuwepo.
Kwa upande wako pia, lakini una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mpira wa Tanzania, kuwa na imani ya namna hii kwamba kumwamini mzee kwamba analeta matokeo? Lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Yanga, najua sasa hivi pia mtakuwa mnasikia na mnafurahia hiki ambacho injinia ameweza kukifanya cha kumtaka kumsafirisha Mzee Mpili kwenda moja kwa moja naye Kigoma. Na hiyo ndo mambo jinsi ambavyo yalivyo. Toa maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu, tuwe pamoja siku zote. Hapa ni sehemu sahihi ya kupata taarifa mbalimbali.